Bwana Yesu apewe sifa. Kuna majira mengine ambayo Mungu akikupa neema ya kushawishika na kuweza kuanza jambo lolote, naomba nizungumze na wewe. Usikae kwa ajili ya kusikiliza watu wanasema nini kuhusu wewe. Jambo lolote unalolidhamiria ndani ya moyo wako na likiwa lina msukumo wa kimungu, ili mradi sio dhambi, halileti matokeo mabaya, basi hilo jambo lifate, hata kama watu wakiongea namna gani. Kwa sababu silaha kubwa ambayo adui anaitumia ili kuwazuia watu kwenda kwenye makusudi ni kutumia watu. Yaani shetani au mtu yeyote akitaka kukuzuia, jambo la kwanza anaweza kutumia watu wakaja kwa njia ya ushauri. Kwa kama jambo jema unaliona ndani yake linaweza kuleta utukufu baadaye, basi waweza kufanya bila kuwaza nini kitatokea. Nikwambie, vitu vya kuogopesha vipo, watu wanaweza kusema mabaya na njia wakakuonesha zote za kudondoka kwamba mahali unapoenda sio sahihi, ila silaha kubwa ya kushinda ni kuchukua hatua na kuanza kwenda. Mungu akubariki sana. Pastor Francis hapa.